Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV, kikubwa ni kusubscribe channel yetu ya Mbengo TV ili mradi uwe miongoni mwa Watanzania wa mwanzo kabisa ambao wanapata nafasi ya kuweza kutazama kwa kila ambacho kinakuwa uploaded kwenye channel yetu, iwe ni habari, interviews za wasanii, lakini pia maseke, changamoto na harakati za baadhi ya Watanzania ambazo wanaziishi na wengine maseke ambao wamekutana nayo katika maisha ambao wamebaki kama alama na wengine bado wanaendelea kutatiza ama kuathiri kiakili lakini pia kiafya zaidi. Leo bana nimemtembelea bidada mmoja anaitwa Kim. Huyu bana ni bidada ambaye anaishi katika mazingira ya utomboy. Yaani yeye ni wa kike lakini lifestyle yake anaishi kama wa kiume. Hivi ushawahi kukutana na tomboy? Unahisi tomboy maisha anayoyaishi ni kwamba kuna unahisi ni sababu zipi zinazopelekea mwanamke kuyaishi maisha ama kuishi lifestyle kama mwanaume? Unavyosikia neno tomboy katika kichwa chako nini ambacho kinakuja ama ni maana ipi ambayo inakuja? Kim yote hayo ataweza kuyazungumza kwa sababu ni mwanamke ambaye anaishi katika lifestyle ya utomboy. Kama nilivyosema awali kwamba nipo na Kim ambaye huyu ni msichana ambaye anaishi maisha ama anaishi lifestyle kama mtoto wa kiume na anakutana na changamoto kubwa kwa watu ambao wanaishi nao, nazungumzia familia, ukoo pamoja na jamii kiujumla. Kim, mambo vipi?
Fresh na waje.
Fresh, misha zinaenda.
Ah, goody goody.
Kim, jina limekaa Kikorea hilo. Una jina labda ni jina la labda kuna kazi unaoifanya labda ni sanaa, kwa sababu jina limekaa kisanaa sana, labda kama una jina lako halisi unaweza ukatutajia ama ukatuambia.
Ah, kwa majina halisi au kwa hilo Kimu? Kimu hilo ni Kimani, ila nimekatisha kwa Kim kwa sababu ni rahisi wengine kutaja au kutamka. Kaona isiwe ndefu sana kwa sababu unajua kuna watu wanakuwa wanazinguaga. Kumtajia jina lako refu unaweza akakupiga kitu mpaka ukasema okay, ngoja nifanye hivi. Simple. Mtu akikuuliza wewe nani, Kim, hivyo imeisha. Lakini kando na hiyo Kim, pia mimi ni msanii. Ni dancer, ni mwimbaji na ni mwigizaji pia.
Okay, sawa. Huko kote huko tutakuja. Nataka kufahamu kuhusiana na familia yenu, labda wewe ni mtoto wangapi katika familia, unaishi na wazazi au labda kuna walezi ambao unaishi nao?
Naishi na wazazi wangu kabisa wenyewe, na katika watoto mimi ni mtoto wa tatu. Kuna sister yangu na bro wangu hapa kati, alafu ndo nafuata mimi, alafu wanafuata wengine, sisi tuko watano kwenye familia yetu. Hivyo.
So vipi kuhusiana na elimu sasa, elimu kuanzia labda chini mpaka ulipofikia, elimu yako iko vipi?
Kwenye elimu bana, mimi niishia form 3. Niishia form 3 tu. Sababu niliona ndo kwa akili yangu mimi nikahisi kwamba hapa nilipofikia hapa panatosha. Panatosha kwa uwezo wa akili yangu mimi.
Umeishia form 3. Vipi familia haikuleta labda maneno maneno, kwa sababu shule ni form 4 tunajua O level, umeishia form 3. Vipi kuhusiana na familia, ilisemaje?
Waliongea mengi sana, mengi yani ya kuumiza moyo na ya kunikomaza pia. Lakini kwenye maisha mimi nikipitia kitu fulani kwamba naaminiki kwamba mlango mmoja ukifungwa saba inafunguka. Kwa hiyo hata walivyoongea, walivyofanyeje, mimi sikujali. Japo wanasema watu wengine kwamba ukikatisha elimu yako baadaye unakuja kujuta, lakini mimi sitajuta.
Unaweza ukatuambia labda miongoni mwa kauli au maneno ambayo familia waliyazungumza ambayo yalikukera na kukupain sana?
Bwana, waliniambia kwamba maybe nina mimba, na bwana shuleni nimeacha, unajua nimeacha kwa ajili ya hiyo. Wakaniambia tena, yani oya, vilikuwa vitu vingi sana, vitu vingi yani mpaka mimi mwenyewe nikajisi, kwa sababu mimi najua mwenyewe ninachokifanya. Nikaona acha aongee. Binadamu siku zote kaumbwa kuongea. Anaweza kaongea kwa mabaya au kwa mazuri. Kwa hiyo chochote mimi kinachotokeaga mbele yangu, huwaga nahisi yani ni changamoto ambayo inanifanya mimi nisimame na kusimama na kuendelea mbele ya kufikia lengo langu.
Hiyo fighting ya Wewe pamoja na hayo maneno ya familia, mwisho wake ulikuwa vipi? Mlimalizana vipi? Mpaka sasa hivi unaishi nao, maisha mengine yanaendelea?
Walielewa kwa upande fulani mpaka sasa hivi nimefikia hivi. Ni neema za Mungu mzee. Sababu nilipitia changamoto nyingi sana. Kwa sababu nilianza kwenye uigizaji. Uigizaji nikatoka, nikaona wanazingua kwa nikaingia kwenye dansa. Dansa nimeenda, nimeenda, nimeenda. Lakini unajua mzazi, unajua ukitoka nje kuanzia asubuhi mpaka jioni anajua wewe umeenda kazini. Kwa hiyo inabidi hata uweke kakitu pale, ununue sukari, ununue nini. Lakini mazingira mimi nilikuwa sina.
Lifestyle yako ya ukiume wakati ni wa kike ilianza wapi na ilikuwa ni lini?
Hili nilikuwa nao toka mdogo. Na sio lifestyle ya kiume. Mimi ni mavazi tu. Ni vazi ambalo napenda kuvaa basi, ila mengine hamna kando na hiyo.
Sasa wakati huo mdogo, vipi kuhusiana labda na familia, labda kuna mtu katika familia alikuwa akiagainst sana hilo swala la kuvaa mavazi ya kiume?
Hamna. Kila mtu anaishi maisha yake. Ila mimi niliambia tu bana, mimi nahitaji niishi hivi. Sababu nahisi ndio nitakuwa free zaidi kuliko nikivaa gauni. Unajua mimi unajua huwaga napendaga kujichanua. Kwa hiyo sasa uvaa gauni afu unajichanua inakuwaje? Hiyo ni tatizo. Afu na kutembea pia. Kutembea kwangu mimi ni kipengele. Kwa hiyo unavaa gauni afu unadundika inakuwa sio poa. Ni hivyo mzee.
Kwa nataka kuniambia hiyo kudundika ilianza tangia ukiwa mdogo, labda kuna mtu uliiga au uliamua kuwa katika ama kutembea katika hiyo namna?
Niliamua kutembea katika hii namna kwa sababu naipenda. Na ilikuwepo ndani kabisa kwamba nikiwa na muonekano hapa nahisi nitakuwa poa sana. Yaani nitakuwa poa, nitakuwa free na hichi kitu ambacho nitakachokifanya kuliko nivae sijui dela sijui nini. Mzee, au utakuwa unachanganya mambo.
Vipi kuhusiana na shule ukiwa katika muonekano? Ulikuwa unavaa sketi? Kwa sababu hapa umeniambia kwamba huwezi kuvaa gauni. Ulikuwa unavaa sketi ama ilikuwaje shule?
Shule nilikuwa navaa sketi fresh. Sketi navaa na shule hivyo. Yaani nilikuwa navaa sketi, hamna cha ziada cha kuvaa. Hii ni TZ mzee. Huwezi kupingana na masharti ya hapa. Utafanya yote lakini shule lazima ufuate sheria yake.
Okay, sawa. Vipi kuhusiana na watu kukudisi shuleni? Kwa sababu naamini lazima watu kama hao walikuwepo tu kwamba umevaa sketi alafu unadundika, umeone. Au watu ulikuwa ama uliweza vipi kufight nao?
Kwanza mimi mtu mmoja ambaye huwaga sijali. Yaani sijali kabisa wewe uongee nini, yani uongee. Kwanza mimi nikishiba ninadharau kinyama. Kwa hiyo nimeenda shule niko na hela yangu mfukoni, yani nimependeza kwanza. Huwaga sijali yani hata waongee vipi. Kwa hiyo nilikuwa naipitia hiyo changamoto, nilikuwa naona simple. Simple sana kwangu. Sana yani.
Vipi kuhusiana na walimu? Hakuna mwalimu wote aliyekuwa labda akikuletea namna gani vipi?
Hamna. Hamna. Wote yani walikuwa wananipenda kwa muonekano wangu ambao nikienda shule navaa sketi, nikirudi tuition niko nimevaa suruali yangu sina habari. Hamna ambaye alikuwa anachukia yani kwa vazi langu ambalo nimechagua mimi.
Hiyo lifestyle yako, mwenendo hapo shule, jinsi ambavyo unatembea shuleni, marafiki, ulikuwa na marafiki wa jinsia gani?
Kwenye marafiki mimi nilikuwa nao wote wote. Yaani nilikuwa naongea na shule nzima kiufupi. Wote wote. Sijui labda kama wakikaa pembeni hivyo wananidisi ama nini, ila mimi nilikuwa naongea nao wote. Kwamba sijali anasema nini, sijali anasema nini. Tena ukinichukia yani mimi ndo nitakupenda. Yaani nikisikia unanichukia, mimi ndo nakufuata, ndo utanipenda. Ndo ilikuwa tabia yangu shule.
Hapo shuleni hakuna mtu labda aliye kutokea akakwambia, yo Kim, mbona kama unafeli bana, wewe ni wa kike, tembea hivi, kuwa hivi, kuwa hivi?
Unaanzaje babu? Kwa sababu mimi kama mimi na ninavyoishi, hawezi tu katoto kamoja kakaniita kwamba we mbwe fanya hivi afu usifanye hivi. Haijawahi kutokea. Na hamna anaweza kutokea. Mtoto yote nilosoma naye shuleni hamna anaweza kufanya kitu kama hicho.
Poa, tubaki hapo hapo shuleni hapo.
Labda wakati labda zinapotokea zile adhabu zile, umeelewa, sijui ya ulikuwa una pretend kama wa kike ama ndo ulikuwa katika namna ile ya kiume kwamba leo bwana mimi kama adhabu, umeona mimi naishi na adhabu za design ama nafanya katika namna fulani, ni kwamba kujitofautisha na wa kike.
Hamna. Nilikuwa tu hivyo. Unajua shuleni ni shuleni. Unatakiwa ufate possibility ya pale. Kwa nilikuwa naenda hivyo hivyo kwamba kishule shule, kwamba nina muonekano fulani basi nacheza nao muonekano huo.
Poa. Baada ya shule sasa, haya maisha yako ya mtaani sasa, unakutana na kwanza, kabla ya mtaani, familia kama familia sasa, upo katika huo muonekano, upo katika hiyo namna, umeelewa? Ni nani ambaye labda alikuwa mbele zaidi katika kusupport na nani ambaye alikuwa mbele zaidi katika ku against maisha yako, lifestyle yako hiyo?
Ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo nimefanya kila kitu. Yaani kila kitu ambacho naona ni mimi. Ni mimi kama mimi najiongoza. Kwa sababu nataka nionyeshe kwamba mimi kwa muonekano wangu ambao watu wanafikiria labda mimi ni mtu fulani, nataka niwageuze niwaambie mimi ni mtu fulani na sio huyu ambaye mnaniona hapa. Kwenye kubadilika nitabadilika kutoka kwangu moyoni. Sio mtu anibadilisha niambie bwana wewe vaa gauni. No, siwezi kufanya kitu kama hicho kabisa.
Sawa, vipi kuhusiana na mavazi sasa hapo? Ni kwamba familia ilikuwa hapa, tunarudi kidogo, labda wakati upo mdogo unanunuliwa mavazi. Ulikuwa ukinunuliwa mavazi ya design gani?
Kwenye mavazi sometimes wanaleta vibukta, suruali, magauni, lakini magauni mimi ukiniletea nitavaa siku moja alafu itauzia kabatini. Au akija mgeni nitampa. Siwezi kuvaa. I know gani kuvaa kitu kama hicho.
Labda sasa kama hivyo watu wamenunua gauni, huo umeweka kabatini ama umegawa, umeona. Alikuwa anakununulia alikuwa mind iko kitu?
Lazima umind mzee. Lazima. Lakini mimi ndo sijali. Si kwa sababu nishaamua kwa mtu fulani. Mimi mwenyewe ndo najua natafuta nini, kwa hiyo ni wewe sijali. Ni wewe umind usimind, ili mradi mimi naishi maisha yangu na furahi na enjoy. That's it.
Unaweza ukaniambia labda wakati upo shule ni changamoto ipi kubwa ambayo ili ama imekutokea and still unaikumbuka na hautokuja kuisahau kutokana na lifestyle yako na muonekano wako na vile ambavyo unatembea?
Kwenye changamoto hapo ambayo sitasahau ilikuwa kuna mtihani wa moko wa darasa saba, sijui mwezi wa ngapi, mwezi wa tatu. Bwana, nilikuwa mimi kwanza kwenye hesabu nilikuwa vizuri. Nilikuwa vizuri sana. Lakini walikuja wale walimu wa field wale. Wakawa wananichukulia, kuna mwalimu fulani hivi alikuwa ananiambia nakupenda sana wewe mtoto, yani natamani uwe mwanangu, kwa hii lifestyle yako naishi ni vizuri. Yaani nilikuwa nafanya vizuri sana, lakini ilivyokuja huo mtihani, wewe huwezi amini, mtihani unakuja hivi nilipata 3. Nilichanganyikiwa. Walimu wa field wale wote walikuja, yani wananielewa kinyama, yani wakiniona tu hivi mchokoze, wananunulia chakula. Wakiniona hivi tunapiga nao story na yani tunapiga nao story kama wanafunzi wenzangu, walinipenda kinyama. Lakini ilitokea hiyo moja, hiyo siku moja hiyo wazee. Hiyo ndo sitakuja kusahau. Nilipigwa na walimu karibia wote. Kaniambia wewe haiwezekani yani. Kwa muonekano wako huwezi kutuangusha sisi. Umefanya kitu gani hichi? Yeye nilipigwa. Yani hicho kitu ambacho sikisahau mpaka leo. Napiga chini haya magoti haya, unatembea kichula chula, afu unainua miguu juu, mikono hivi juu, afu unasema sisi ni mabozozo. Oya, hicho ni kipengele mzee. Nilipitia hiyo situation mpaka leo nikasema siwezi kuisahau. Yaani mpaka watoto wangu nitakuja kuhadisia hicho kitu.
Okay, sawa. Turudi katika maisha sasa ya kawaida. Ni vitu vipi vya kike unavifanya, umeona, ambavyo hivyo hauna shida navyo, umeona, na ni vitu gani ambavyo unatamani kama isingekuwa ni mwanamke, umeona, ungekuwa navyo?
Sijakuelewa bado.
Namaanisha ni vitu vipi ambavyo vya kike unavifanya, Umeelewa? Yaani vya kike kabisa unavifanya na upingani navyo. Tuanze hapo.
Mimi mpaka nilipo hapa mimi ni wa kike.
I mean, labda kuna character fulani za kike zile, labda sijui mambo ya umbea, sijui kujishaua, kujifanyaje. Yaani vitu ambavyo hivyo mwenyewe unavifanya unasema mimi hiki nakifanya.
Kwenye umbea hapana. Kwenye umbea nini nikakaa chini hivi nikagonga sijui nini hapana. Sababu sio mishe zangu. Siwezi. Yaani kwenye hiyo swali lako hapo hamna jibu. Hamna jibu hapo.
Sawa, kuna labda vitu gani vingine ama character gani zingine ambazo unasema hizi character ni za kiume lakini siwezi nikaziishi, ila unapenda uziishi ila unashindwa kuziishi, na ni kwa sababu zipi zinapelekea ushindwe kuziishi hizo character?
Kwa upande wangu mimi kwanza naweza nikasema marafiki wengi ambao niko nao mimi wanadhani mimi ni tomboy, ni real kabisa, yani deep, kwa sababu mimi ni mwigizaji jue. Ukiacha na yote mimi ni mwigizaji. Kwa hiyo mimi mtu atakavyonichukulia kwamba huyu Kim ni mwimbaji lakini ni tomboy, lakini ana jambo lake, unajua. Kwanza mimi waga napendaga kutumia kitu kidosho. Si unaelewa maana ya kidosho? Kidosho ni msichana. Ni msichana. Kwa kuna wengine ambao watu, kuna watu ambao wengine wananichukulia kwamba mimi ni tomboy ile.
Deep kabisa.
Kwa mimi naenda nao hivyo. Lakini ile lifestyle ile mimi waga siipendi. Yaani natafutia yani mwisho wake wa kuishi hiyo lifestyle. Mwaka fulani ukifika nahisi itakuwa mwisho wa kuniwazia kwamba mimi ni mtu huyo na sio ni mtu huyo. Nahisi hicho ndio kitu ambacho sikipendi. Watu wanifikirie kwamba mimi ni mtu fulani na sio mtu fulani.
Umesema hapo kwamba watu wanakufikiria kwamba wewe ni tomboy deep, wakati amini uhalisia kwamba sio hivyo, ila una pretend kwa vile ambavyo wao wanafikiria. Hivi tomboy deep ni tomboy wa design gani, na huyu ambaye wa kawaida ni wa design gani?
Wa kawaida kama hivi anavaa tu, anaendelea na maisha zake, yani ana mtu wake pembeni. Nini wanasema boyfriend wake, anaishi maisha yake hivyo. Lakini yule wa in deep kabisa kwenye story story nilizosikia, lakini sijawahi kukutana naye nikamwona kabisa anafanya hivi. Sijawahi kukutana naye. Kwa story story ambazo nimesikia kwamba anakuwaga na wanawake. Anakuwa na wanawake. Anakuwa yani tuseme kifupi, yani yuko kama mwanaume. Anajiamini kwamba yeye ni mwanaume, tomboy in deep. Lakini mimi kama mimi sio aina hiyo. Na sijawaza kufikiria, yani sijawaza kufanya kitu kama hicho na sitawaza.
Na uko proud kwa, yani uko proud kuwa wa kike, ama ndo wale watu ambao wana, ama ni wale ambao tomboys ambao wanatamani wangezaliwa wa kiume?
Nafurahi kuwa hivi. Nafurahi kuwa hivi wa kike na nafurahi kuwa hivi kuwa tomboy, yani wa muonekano, yani kuwa wa kike.
Tayari? Okay, mpaka sasa hivi tunavyoongea na Kim mbele ya kamera za Mbengo TV, Kim kashadate na wanaume wangapi?
Watano tu. Watano kuanzia nilivyokata mpaka for now nilivyofikia, yani ni watano tu. Hamna kingine.
Shule ulikuwa na mtu?
Hapana. Nilikuwa nini? Nilikuwa mjeuri. Oh, mtu mjeuri huwezi kushindana naye. Sijawahi kuwa naye.
Lakini kuna wale ambao walikuwa wakikutongoza tongoza skuli yao.
Haijawahi tokea. Kwa sababu muonekano wangu mimi kwanza picha ilianza nilikuwa Montrose. Kwa hiyo nilikuwa naendesha watu. Hajawahi yani kutokea mtu akasema kasimama hivi eti nakupenda. Ai, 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 haijawahi tokea, haijawahi tokea kwa shule.
Ni mazingira yapi ambayo ulikutana na watu ama katika mazingira yapi mkatongozana au watano mpaka kufikia idadi ya watu watano, na kati ya hao ni yupi ambaye ulimpenda zaidi ya wenzake?
Hamna nilompenda. Yaani hamna, yani hamna hata nilompenda.
Nilikuwa na enjoy tu kuona kwamba wana akili au vipi. Muda wote kwanza wanawaza ujinga. Sherehe. Hawawazi yani kwamba kumpigia Kim simu. Oya we, kuna mishe fulani hivi tunataka tufanye. Tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi. Hajawahi kufanya hivyo. Muda wote mtu anakupigia, oya nataka tukutane sehemu fulani. Yaani kwa wote na wote. Wote na akili zao zikopo hivi ni fupi. Kwa hiyo yani ndio maana hata niliwapa nafasi fupi sana kwenye maisha yangu na
Ulikuwa unawapa miezi mingapi mingapi au miaka mingapi mingapi?
hey, kufika mwaka una kipaji. Mwaka hajai kufika. Miezi mitatu maybe, mmoja mwingine hivyo.
Apart from ujinga wa kukwambia tukutane, ni ujinga upi mwingine ambao alikuwa akikwambia sana?
Nivae magauni. Lakini swala la kubadilisha yani muonekano wangu. Vaa gauni. Ndio ukivaa gauni utapendeza, utaonekana mtu fulani. Oh, kwa hiyo wewe umenipenda yani kwa kubadilika niwe mtu fulani. Kwa nini usimfuate ambaye muonekano wako wewe unamtaka ukampata yani ukaishi naye fresh yani kuliko ukaja kunibadilisha mimi. Mimi mtu kwanza ukiniambia tu bwana badilisha nguo. Wewe una akili. Una akili. Niache niishi mimi afu utaona uko mbeleni inakuwaje.
Kati ya hao watano wote ambao umedate nao, vipi kuhusiana na romantic action? Nazungumzia romance, zile touching, tendo la ndoa, vipi?
Ndugu yangu hapo hilo swali halina majibu hilo. Halina majibu.
Kwa nini halina majibu?
Yaani halina. Sina jibu la kukwambia katika hili.
Yaani sasa hapo kama ingekuwa ni no, basi ungejibu tu ni no. Ina maana hapo kuna vitu kama unatuficha.
Sikufichi kitu. Ila ni hivyo tu, yani halina majibu. Kwa yani kimsingi halina majibu.
Hata romance?
Kawaida. Hamna majibu.
Unasema romance kawaida, ina maana kwamba ulishawahi kushiriki romance na mwanaume?
Hiyo ni kawaida mzee, kwani hujawahi? Hiyo ni kawaida. Hiyo nishawahi kufanya hivyo, lakini mengine na mengine ni siri yangu.
Wakati unashiriki romance, ulikuwa una feel kitu gani, ama ndio ilikuwa kwamba bora liende tu afu au baada ya pale, au kwamba uli expect kwamba labda unaweza ukapata feeling fulani, lakini baada ya kushiriki kile kitu ukaona mbona mieyusho tu?
Ya nilihisi hivyo. Nilihisi hivyo kwanza ni kufanya kitu. Ukifanya kitu unatakiwa ujue kwamba kinakuletea majibu gani. Kwa mimi kwenye kufanya hicho nikaona mbona yani kama bora niangalie wazungu tu. Lakini nikiona hivi leo kwa upande wangu mimi naona najiona kama niko kwenye kamera hivi naigiza. Kwa hiyo naona muda wote kama vile niko na kamera. Niko siwaoni kwamba pale nimekaa na mtu na nafanya na kitu. Ndio maana hata ilikuwa maisha yao mafupi na mimi.
Sasa umesema wanaume hao wote haukuwapenda. Sasa paka mtu unashiriki naye romance,
Basi inatokea. Inatokea tu kwamba hapa mtu fulani mimi nitamlike. Inatokea tu. Sio kwamba ilipangwa.
na ilikuwa katika mazingira gani labda hizo romance wakati zinaendelea kati yako nao?
Baba una maswali magumu. Baba maswali magumu sana. Hamna jibu.
Inawezekana labda mlikuwa mnakutana au labda mlikuwa labda maybe guest au labda ghetto au wapi.
Hamna jibu. Hamna jibu hapo.
Poa, ni mara ngapi ushaingia ghetto la mwanaume wakati hao wote watano ambao ulikuwa na date nao?
Kwanza kitendo mpaka cha kupelekana ghetto, hiyo ni nyingine kabisa. Level nyingine ya mzee. Kwa upande wangu mimi ambao nimeishi nao, kwa kukaa nao, sijawahi kutokea nao ghetto kwa sababu hawana akili. Yaani ungekuwa na akili, natokea ghetto nampikia, namfulia, namfanyia hivi. Lakini kwa muonekano wao ambao wamenionyesha mimi kwamba akili zao ni fupi. Kwa hiyo siwezi, yani hata uniite vipi, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Yaani
Kuona atakuniambia Kim kama akimpenda mtu anaweza akafanya zile service zote ambazo mwanamke inabidi afanye, kufua, kupika na vitu vingine.
yeah, naweza nikafanya hivyo vyote.
Na wakati unafanya hivyo, unajua kuna wale ambao wanasema wakati unafua, si unapika wewe katika sijui umevaa si kanga, sijui umevaa nini nini mtandio, wewe utakuwa katika muonekano gani ama katika mavazi yapi, katika dress ipi?
Bwana, mimi nitavaa hivi hivi tu. Kaptura yangu, t-shirt yangu, nafanya kazi zangu, imeisha. Si mradi kujistiri tu. Mbona nimejistiri pakubwa sana hapa.
Lakini sasa unakuwa kama haupo katika muonekano wa kumfurahisha mwanaume wako.
Yaani wewe ukimpenda mwanamke ana chogo ni huyo huyo. Ukimpenda mwanaume wako ana domo kubwa ni huyo huyo. Huwezi kusema, yaani ukipenda kitu ni umependa. Akiniambia tena hapo sijui hujanifurahisha umevaa kitu fulani, ina maana naye ananiactia. Sitamkubali kama mtu wangu.
Ni mara ngapi umeishia na mwanaume kitanda kimoja?
Sijawahi. Sijawahi.
Na katika hao watano kuna yoyote ambaye labda alishawahi kushawishi kufanya iko kitu alafu yani kwa asilimia fulani kama ulikuwa unaingia katika 18?
Sijawahi kuingia. Na sijawahi yani hata kusikiliza kwamba hata ukituma message hivi nikasoma nikakuangalia, bado hailipi.
Kim, kama unajua sisi binadamu tumeumbwa na feeling, tumeumbwa na miemko na vitu kama hivyo. Kim baada ya kubalee, umeelewa sijui, alikuwa anatamani kuona mwanaume au tuachane na kubalee. Kim mpaka sasa hivi hivi, labda ulishawahi kuwa ama unapata hali ya kutamani labda kushiriki na mwanaume tendo au labda kushiriki romance?
Kupata unapata mzee, si binadamu. Kupata unapata. Sema ndo pale sasa unapopata wa kumwangukia hamna. Kwa sababu kile unamwangalia hawaendi, hawanogi. Acha tu nife na maumivu yangu.
Sasa ni kipi ambacho unakifanya katika hali ya kutoa hiyo miemko ambayo inakutokea?
Mara nyingi kwanza napenda kusikiza mziki. Nikisikiza mziki yani mimi hata nikiwa na hasira vipi na enjoy. Yani nikisikiza mziki mkubwa na enjoy kabisa. Yani kila kitu nakisahau. Ukiachana na vilevi vyote. Nikisikiza kilevi changu cha mziki na enjoy.
Unatamani mwanaume ambaye labda ulala naye kwa mara ya kwanza kabisa awe katika namna ipi? Kwa sababu wewe umezungumzia kwamba wanaume waliokuwa nao walikuwa hawana akili. Apart from akili, ni vitu vingine vipi ambavyo unasema kama mwanaume atakuwa na hivi, mimi nitakubali kwa mara ya kwanza nimvulie nguo mwanaume?
Awe sex bas. Hivyo.
Yaani sex katika engo zipi sasa?
Kokote. Kokote. Yani kokote ambacho mimi nitapaona okay, aka kajamaa kameniweza nitakuwa naye.
Yaani maneno matamu, maneno zile touching fulani, SMS fulani hivi.
Yani kokote atakapokuwepo nitamwachia.
Fresh. Yaani na mixer vile aelewe kwamba kumservice yani katika tendo fresh kama inavyohitajika fresh.
Yeah. Vyote hivyo yani vyote hivyo atafanyiwa kwamba akiwa yupo.
What if kama imetokea sasa boyfriend wako mwanaume ambaye unampenda akacheat, utafanya kitu gani? Then yule ambaye anacheat naye unamjua kabisa kwamba mdada yule ndio anacheat na boyfriend wangu. Umeona wewe umekuwa katika mazingira ama umeishi sana mazingira ya ukiume kiume, utachukua reaction gani?
Kwanza mpaka mtu yani natoka naye afu naye anajua kaenda kutoka naye, ina maana kama vile ananiweza hivi. Oho, sasa mimi mtu ukinichukulia kama unaniweza hivi, wewe tutaishia pabaya. Antamfurahisha kwa upande wangu.
Sawa, imetokea labda katika tukio la muhimu sana na lazima Kim ashiriki ama awepo kwa vyovyote vile au kivyovyote vile. Then katika hilo tukio lazima Kim awe katika appearance ya kike, katika dress za kike. Ni nguo ipi ambayo Kim anaweza akavaa kujistiri ili mradi tukio hilo liende na yeye awepo ashiriki, atoe lawama?
Kwa upande wa nguo za kike hapana.
Hapana.
Yaani hapo inahitajika nguo za kike.
Itakuwa kipengele, bila hivyo siendi. Mimi nitavaa suruali yangu ya kitambaa, nitapiga na t-shirt yangu, nimevaa raba zangu, nitatoka. Kama nikizuiliwa basi kwa lazima siendi.
Yaani uweze hata ukajistiri labda na dira au dera au labda kanga kwa muda tu wa masaa kadhaa.
Siwezi. Siwezi kabisa. Bado muda
Sawa, Kim ana mipango labda akashe kuwaza kufikiria kwamba siku moja atakuja kuwa mama, atakuja kuwa na familia, atakuja ataolewa.
sana. Kwa sababu hapa duniani najua tumeshushwa na tumeumbwa kwa ajili ya kuwaongeza. Sasa kuongeza ina maana nyingi na kila mtu ana uelewa wake. Ila mimi kwa uelewa wangu kwamba nitajaza kwa kiasi fulani ambacho Mungu atanijalia kupata hicho kitu ambacho kitakuwa hapo kati. Kwa hiyo nitafanya kwa nafasi yangu.
Sasa vipi kuhusiana na labda ndo mme wako sasa hapo umeona mshaoana nini? Kim atabadilisha the way ambavyo anaongea? Kwa sababu hapa tunaongea kama masela, ni kama wauni, yani kama ile mwanaume kwa mwanaume. Hiyo sauti vipi itabadilika au ndio itakuelewa mume wangu namna gani vipi?
Kwenye sauti kuna sauti pia. Kwa hiyo sio kwamba kwenye kubadilika na kuna kubadilika, hapana. Nitaishi vile ambavyo yeye anataka niishi na mimi ambavyo nitakuwepo nimeridhia kabisa ya ngoja niishi hivi kwa sababu sasa hivi nina muonekano fulani. Sasa hivi nimekuwa mama au nimekuwa mtu wa mtu, inabidi ni change kwa namna fulani. Ila sio kwamba itakuwa yote kwa kiasi fulani.
Ni vitu gani ambavyo hata kama ikitokea katika wakati huu Kim hawezi akabadilisha wala kubadilika?
Yaani kitu ambacho kitatokea sijakuelewa pia.
Yaani hautovibadilisha kwa sababu anaambia kwamba kuna vitu sawa utasema okay fresh nitabadilika, ila kuna vitu sitoweza kubadilika. Ni vitu gani hivyo?
Kama kuvaa nguo hizi. Aida ziko nazo. Yaani hivi ndio itakuwa ni lifestyle yangu na ndio nitaendelea kuishi hivyo hivyo. Mwanzo mwisho.
Huoni labda kwa mfano labda watoto wako utakuwa labda unaweka katika mazingira ama katika hali fulani ya kujiuliza kwamba mbona mama yuko katika muonekano huu vipi?
Au unajua mpaka ukiwa mama inabidi wewe usimame kama mama, uwaelekeze kwamba wanao unatakiwa uishi vipi. Kwa hiyo kwenye upande wa mama huko nitajua yani jinsi ya kudeal nao ili wasinione kwamba mimi ni mtu fulani, ili wasinichukulie kwamba mimi ni mnyonge kiasi hivi.
Umesema mavazi hawezi kubadilisha, mavazi utazikwa nayo, lakini anaona asilimia nyingi sana ama asilimia kubwa ya wanawake wakiwa wajawazito huwa wanavaa dira. What if Kim ana ujauzito atakuwa katika dress ipi?
Kwenye upande wa kwa huko lazima uchenje hapo mzee. Lakini kishaisha na jambo, tunaruka kama kaa.
Kwa ukiwa mjamzito kama kawaida madera nini fresh.
Umo umo mzee. Yaani umo utabeng napo umo. Ila ikiisha naendelea na mambo yetu.
Sawa, Kim, kuna baadhi ya watu ambao wanaishi katika mazingira yako wanatamani hata hii hali ya kuingia period wasingekuwa wanakutana nayo kabisa, umeelewa? Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi ni kawaida. Sa japokuwa sometimes inakopo inaboa, unajua wewe. Unakopa leo unataka kuvaa kitu fulani alafu ukifika kwenye ile hapa hii mbona kama inaharibu vibe hivi. Inaboa. Huwezi kupanga yani kwamba Mungu akupangie kwamba wewe ni mwanamke afu usioe kitu kama hicho. Utakuwa na tatizo wewe. Kwa hiyo acha ipite kwa nafasi yake. Naishi naye tu fresh.
Na unakuwa proud kabisa kwamba yes, mimi ni mtoto wa kike napata period fresh.
Yeah, na feel good kabisa kabisa.
Vipi kuhusu dukani unapoenda sasa kununua pads? Labda unapata changamoto yoyote, labda kuna ile kwamba kumtuma labda kama una rafiki yako, shoga yako, labda dada yako, mdogo wako?
Kuna dukani bwana naenda kuchukua mwenyewe mikate yetu ile. Naenda kuchukua mwenyewe. Sina yani kwanza waga sinaga aibu, mwigizaji huwezi kutakiwa na aibu. Ushaelewa? Waga sina aibu kabisa, nachukua mwenyewe. Wewe utakayeniuzia sasa ndo utabaki na maswali, utajiuliza afu utajijibu mwenyewe. I don't care.
Sawa Kim, hebu unaweza ukatuambia labda chochote cha mwisho kwa wanawake ambao wanaishi katika lifestyle ambayo yako kwa unaishi hapa. Tunamaliza katika lifestyle, then tupige story kidogo kuhusiana na muziki wako. Unawaambia kitu gani?
Kwa watu ambao wanaishi katika muonekano kama wangu bana, nawapongeza kuishi kama hivi kwanza. Kigeng, unajua kwa mwanamke sana ile nayo mwenyewe nakuchukulia wewe bwana, ukiwa mlaini mlaini sana vile mtu ametoka bwana wako, hebu tuseme amekucheat. Anasema ah, jamani wewe sijui nini. Hapana, hiyo ni kinyonge sana mzee. Inabidi upambane wewe kama wewe. Mimi mtu wangu akinicheat sasa tutaelezana imekuwaje. Labda mimi sikuone, nimesikia kwa maneno kwa watu sijui nini. Yaani nikikuona nitakufurahisha. Ila na hapa tena niwaombe tu kwa Mungu kwamba Bwana Mungu awabariki kwa maisha yenu ambayo mnaoishi, na Mungu awabless kwa kitu vyote ambavyo mnafanya. Nafurahi sana kwa kumuona mtu wa muonekano kama wangu mimi na akifata sheria da ambazo tumewekewa hapa kwenye vitabu vya
Sawa, umeniambia unafanya sanaa mbili, una dance at the same time pia unaimba. Kitu gani ambacho unatumia muda wako mwingi sana kukifanya na kimekuwa ni benefit sana katika maisha yako?
kuimba, kwenda studio ndio kitu ambacho kina bank sasa hivi, kina happen yani muda wote, sababu mziki sasa hivi bwana ni biashara. Kwa hiyo nataka ni invest kwenye biashara hii nione kweli yanayosemwa yamo, ndo nipo huko sasa hivi.
Mpaka sasa hivi Kim kashaachia nyimbo ngapi na zinapatikana katika platform zipi?
Kwa sasa hivi nimeachia ngoma mbili zinapatikana kwenye app kadhaa kadhaa. Sema kwenye upande wa YouTube bwana nimenaniliu kidogo, sema tutainuka soon, watu wataniona kwamba nimefanya hiki. Tutarekebisha hapo afu watu wataenjoy zaidi kusikiza mziki mzuri wa kubang.
Poa, basi waambie chochote cha mwisho watu ama mashabiki au wapenda burudani ya muziki kuhusiana na ujio wako, kwa sababu wewe ndio unatafuta tusu, unatafuta tobo.
Yeah. Mimi napenda kuongea yani kwamba mafans wangu ambao wanaonifuatilia Instagram, FB, wawe tu na moyo wa kuniombea kwa hiki kitu ambacho nimefikia sasa hivi, na wanipe yani motisha, yani ninapokosea waniambie kwamba bwana hapo nenda hivi, usiende hivyo, nenda hivi. Wao ndo watanifanya mimi niwe na nifikie kwenye lengo fulani. Ushaelewa? Bila wao bwana huwezi kufika kokote. Rasilimali ni watu siku zote. Huwezi kujitegemea wewe kama wewe. Kwa upande wangu mimi bwana, naomba tu support yenu guys. Bwana nakuja tena kitaumana zaidi na zaidi. Kita happen hapo kati.
Yes, kama ulivyoweza kumsikia Kim akizungumzia kuhusiana na lifestyle yake, changamoto ambazo anazipata kupitia muonekano wake na kupitia maisha ambayo anayaishi wa kike, lakini anaishi katika mazingira ya kiume, kuanzia dress kama ulivyokuwa unamsikia akizungumza, umeelewa sijui, na mambo mengi ambayo yanamfanya aonekane katika muonekano wa kiume while uhalisia wake ni wa kike. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na sanaa yake, so wewe mpenzi wa burudani ni vizuri ukafuatilia ama ukamfuatilia kupitia platform zake ya Facebook na Instagram, kama alivyoweza kusema kwamba kuna vitu vingi vinakuja na ameshaachia track mbili ambazo zinapatikana katika platform tofauti tofauti, yani baadhi ya platform, sio zote, baadhi ya platform. Hii ni Mbengo TV, kikubwa ni kusubscribe channel yetu, uwe miongoni mwa wale wa Tanzania na watu ambao wanakuwa wa mwanzo kabisa kutazama kwa kile ambacho kinakuwa uploaded kwenye channel yetu. Big up to my director behind the camera, big up to myself. Naitwa Charming Charles Instagram, unaweza kunipata kama Charming Charles bila underscore.